Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa aliyekuwa waziri wa usalama hapa nchini Kenya na pia waziri wa elimu, namzungumzia Daktari Fred Matiang'i, huenda akarejea kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027, ambapo sasa Matiang'i ameanza kujipanga kivingine vingine ili kuhakikisha kwamba akirejea kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027 anamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Na kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba sasa Matiang'i ameanza kufanya mazungumzo ama ameweza kutia kandarasi na kampuni ambayo iliweza kumsaidia yule ambaye ni rais mteule wa taifa la Botswana, namzungumzia Duma Boko, ambapo sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa Fred Matiang'i anataka kuweza kushawishi mashirika yote duniani yaweze kumuunga mkono ili akirejea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 basi anamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Na kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba sasa Matiang'i ameweza kutia saini kandarasi na kampuni ama shirika ambalo liliweza kumsaidia yule ambaye ni rais wa Botswana kuweza kuteuliwa. Taarifa zikianza kuenea kwamba sasa Fred Matiang'i analenga kupata ushawishi mkubwa kutoka mataifa ya kigeni ili mataifa hayo yaweze kushawishi Wakenya kuweza kumpigia kura ifikiapo mwaka 2027. Kwa maoni yako tu, nafikiria kwamba Matiang'i ametosha kuweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani? Na endapo Matiang'i ataweza kuwania kiti cha urais, je, utamuunga mkono au la? Ambapo wengi wa Kenya wamekuwa wakisema kwamba mtu ambaye ako na uwezo mkubwa kuweza kumwondoa Matiang'i mamlakani ni yule ambaye ni Mheshimiwa Fred Matiang'i. Na sasa Matiang'i anaonekana kujipanga, ambapo tangu tu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aache kwenye ama atoke kwenye mamlaka ni kwamba Matiang'i alipotea kwa muda mrefu sana, na sasa huenda akarejea mwaka 2027 ili kuhakikisha kwamba anamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Sijui nafikiria kwamba Matiang'i ako na uwezo mkubwa kuweza kumwondoa Ruto, ambapo wengi wanasema kwamba huenda vijana wa Gen Z wakampigia Fred Matiang'i kura endapo ataweza kurejea kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, Matiang'i ametosha ama hajatosha?